Zipo faida nyingi katika maombi ya kufunga. Zipo faida nyingi sana, na ninatamani kuweza kushare na wewe baadhi ya faida za maombi ya kufunga. Kufunga, jambo la kwanza, kunasababisha yale ambayo hayangewezekana yawezekane. Utaona katika Injili ya Mathayo 7:21 kisa cha wanafunzi na Bwana Yesu, alafu na mtu mmoja aliyemleta mtoto wake aliyekuwa na pepo la kifafa. Sasa utaona yule mtu alipomleta mtoto wake alikuta Yesu yuko mlimani kuomba na Petro na Yakobo na Yohana, hakuwepo, kwa walikuwepo akina Mathayo na wale wengine. Biblia inasema waliweza kuomba na kukemea ile pepo, haikutoka. Mara Yesu akaja, lakini Yesu alipomkemea yule pepo mara moja akatoka. Sasa Biblia inasema baadaye wanafunzi sasa wa Yesu wakamwendea kwa faragha, wakamwambia, imekuwaje mwalimu, mbona sisi hatukuweza? Sasa angalia majibu ya Yesu anayowajibu pale, anasema namna hii haitoki ila kwa kufunga na kwa kusali. Maana yake kama kuna vitu unaona haviwezekani kwenye maisha yako, chukua hatua ya kuingia kwenye maombi ya kufunga kwa ajili ya hivyo vitu, vitawezekana. Kama kuna upako unaoutamani wa kihuduma, chukua hatua ya kufunga, utaona huo upako ukiwa juu yako. Maana yake pale wanafunzi hawakuwa na upako wa kutosha kuweza kumfungua yule mwenye vifungo. Ndio Yesu anawaambia haitokeagi tu ukiwa unakula mapilau siku zote, lazima kuwe na mifungo. Kumbe mifungo inaleta upako.